9 kwamba wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Mashetani na wenyewe wanaamini na kutetemeka. Sasa kipi ambacho kinatakiwa kifanyike, watazamaji ambao wanatazama na wakazi wa Kariakoo? Si tu nimekwambia, si tu kuamini kwamba Mungu yupo kutakufanya uingie peponi. Jibu ni hapana. Maana mashetani yanaamini lakini peponi hayaingii. Wachawi wanaamini Mungu yupo lakini heaven hawaingii. Wazinzi wanaamini Mungu yupo lakini hawataingia. Warefu wanaamini Mungu yupo lakini hawataingia. Kinachotakiwa ni nini? Kwa sababu Mungu ana upendo mwingi ndani ya maisha yako. Sasa anatatua tatizo kwamba usiishie tu kuamini Mungu yupo, sio kwenye mjumuiko wa mapepo. Anataka uende mbali, awekeze nguvu zake ndani ya maisha yako zitakavyokufanya uzidi kumtambua Mungu, si tu kwa kumsema, bali katika matendo na reality ya nguvu ambazo atajiachilia ndani yako. Bwana, sasa system ya Mungu kuachilia nguvu ya mwanadamu, hii nguvu inaenda kufanya nini katika maisha ya mwanadamu? Hii nguvu inaenda kumsaidia mwanadamu kumtenga na kila aina ya ubaya, kumtenga na kila aina ya uovu, kumtenga na kila aina ya mitego ya ibilisi ambayo ataiweka ndani ya maisha yako. Maana unaposema Mungu yupo, shetani naye anaamini Mungu yupo. Kwa hiyo unakuwa katika fungu moja na shetani. Tena yeye anatetemeka. Bora hata unaamini tu, yeye hadi anatetemeka na kuzidi kiwango cha kuamini kwamba Mungu yupo. Swali ni jibu ni kwamba japokuwa naamini, ila jehanamu ya moto inamsubiri. Kwa anatumia teknolojia hiyo hiyo kuwatesa wanadamu na kuwasumbua na kuwapitishia elimu hiyo hiyo, waamini tu kama Mungu yupo na Mungu ni mmoja. Afu aishie hivyo hivyo, waamini tu Mungu ni mmoja, addicted za sigara ziendelee kuwatesa, ukahaba uendelee kuwatesa, matukano uendelee kuwatesa, vitu viovu na magonjwa endelee kuwatesa, japokuwa naamini Mungu ni mmoja. Kusudi la Mungu ni uamini na upate nguvu za kumpinga ibilisi. Imeandikwa, mpingeni shetani na atakimbia, mkaribieni Mungu. Sasa iko hivi rafiki zangu wa kasi ya meno haya, Kristo ya Mungu kwamba Mungu anachohitaji ni wewe akupatie nguvu. Usiishie tu kusema Mungu yupo, bali uende mbali zaidi, mbali zaidi mpaka ibilisi akogope. Mpaka ibilisi akogope.